Za maisha na Saadati TV.
Kampuni yetu ambayo mimi ndio CEO wake na sina share na mtu yoyote yule. Client wangu hapa anaitwa GM and Company Limited, ndio mwenye hii depot yote, na hapa namtengenezea tenki za ujazo wa lita milioni 20 each, yani kila moja inaingia milioni 20. Yes, mimi ndo main contract. Hawa watu wengine wabakia ndo hao mtu wa construction, maana mimi ni mechanical. Ehe. Alafu kuna civil, kuna architecture, kuna QS ambao tunasema ni quantity surveyor. Ehe. Kwa mujibu wa sheria za nchi ndio inabidi tuweke hii signboard hapa. Ehe. Karibuni ndani. Huyu anaitwa Mr. Masawe, ndio depot manager, ndio depot manager wa hii kampuni ya GM and Company Limited. Kwa hiyo ni client wangu, ambapo hizo tenki ninazojenga na Kangwete Engineering Company Limited ina maana ni tenki za GM and Company Limited. Hapa tunaziona kupitia CCTV. Lakini uhalisia tutafika pale. Maana unaweza ukaona chini kuko wazi afu ukasema mafuta inakuwaje, anaweza yakavuja yote yakamwagika. Na wengi najua hamjui tenki zinavyojengwa, huwa mnaziona tu zikiwa tayari, na wengine huwa wanasema zinaota kama uyoga, kwa sababu tunajenga kuanzia chini kwenda kwa kila siku zinakuwa zinaota. Tunatumia jeki, hydraulic jeki. Mzee Masawe, walikuwa mbele yako hapa ni watu kutoka JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambao mwenyekiti wake wa taifa ni Sheikh Dr. Alhad Musa Salum. Ehe, na wengine tuliobakia hapa ndio tuko chini yake. Kwa hapa ukimwona yeye, kuna madam pale ambaye ni mjumbe wa amani duniani na vyeo vingine kadha wa kadha, ila huyu bwana ni mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Mtwara. Huyu shekhe hapa alikuwa huyo ndo mwenyeji wetu. Aha. Kwa hiyo unaweza ukakaribisha kama una neno ukasema.
Karibuni sana kwenye hii depo ya GM and Company. GM and Company hapa Mtwara ilianza mwezi wa 2011, na tulianza kwa shughuli za kupeleka mafuta kwenye zile kampuni za exploration kwenye rigi iliyokuwa huko baharini, na baada ya hapo serikali ikaamua kwamba mafuta ya maeneo haya ya Mtwara yawe yanakuja moja kwa moja hapa Mtwara kwa ajili ya nani maeneo ya kusini. Kwa hivyo 2018 mafuta meli zikawa zinakuja huku moja kwa moja kutoka inapita Dar es Salaam, inateremsha mzigo Dar es Salaam, alafu inakuja moja kwa moja Mtwara hapa na inapakua kwenye bandari yetu ya Mtwara. Zamani ilikuwa ni magari yanaenda Dar es Salaam. Of course mpaka sasa hivi kuna magari yanaenda Dar es Salaam kwa sababu ni biashara huria, watu wanatafuta mahali ambapo kuna unafuu. Kwa hivyo hapa wanachukua mafuta mikoa yote ya kusini, na tulianza na uwezo wa kuweka mafuta wa lita milioni 17,500 petroli alafu na diesel alafu na petroli 13,500. Lakini sasa hivi tumefanya upanuzi wa maeneo kama mnavyoona, ili tuweze kufikia lita milioni 70 ifikapo mwisho wa mwezi ya mwaka huu. Kwa hivyo tutakuwa na nafasi kubwa ya kuweka mafuta hata ya wenzetu wa jirani. Kuna nchi zinapendelea kuchukua Mtwara kwa sababu Mtwara hamna congestion kama ilivyo Dar es Salaam, hamna msongamano kama ilivyo Dar es Salaam. Kwa hivyo wameamua watakuwa wanachukua hapa. Ndio maana unaona sisi tunafanya upanuzi mkubwa, sio kwa ajili ya kusini tu, lakini nchi jirani. Hata Msumbiji kuna wakati waliwahi kupitisha mafuta hapa. Kwa ufupi, hiyo ndio taarifa ya hapa depo. Haya matenki wanayojenga ndugu zetu Kangwete yatakuwa tayari mwisho wa mwaka huu, kabla ya mwisho wa mwaka huu, na yataanza kutumika. Kwa hivyo Mtwara itakuwa na shughuli nyingi sana. Watu watakutoka nje za nje, madereva, magari mbalimbali. Kwa hivyo ina maana kwamba itaongeza biashara kwa upande wa huu ukanda wa kusini. Sasa kwa hivyo kwa sasa hivi tunaweza tukaenda tukaangalia hizo facilities, labda kama kuna mtu ambaye ana swali lolote.
Na lita 17 milioni kama nilivyosikia kidogo, ambazo
17, sorry, ilikuwa ni 17 na 13 karibu na ndio
na 13, kwa maana ya uuzaji unachukua muda gani mpaka kumalizika hizo zote?
30. Volume zinavyokuja kwa sasa hivi hapa Mtwara sio kubwa, ni ndogo. Ni meli inakuja tu mara moja kwa mwezi, mara moja tu kwa mwezi, kwa mahitaji ya Mtwara na ukanda na wote wa kusini huku na mikoa ya kusini, yani Lindi na Ruvuma, inatosheleza. Kwa hivyo kama nilivyoeleza hapo mwanzoni kwamba huu upanuzi wa depo ni kwa ajili ya majirani zetu ambao wanaona Dar es Salaam kuna shida shida ya meli kusubiri na magari kusubiri kupakia.
Sawa, mimi nimezaliwa hapa
Ndio.
na kana kuwa nilikuta kituo hiki kipo, lakini sisi wakati huo tukiita Shell, na hata mimi tunapakana na maeneo yangu ya wazee wangu hii depo hii
Ndio.
kutoka Shell kuja nyinyi imekuwaje?
Basi okay. Zamani hii depo ilikuwa inamilikiwa na kampuni ya Shell, na in fact matenki ya kwanza hapa yalijengwa na Shell mwaka 1949, zamani sana, yale matenki mawili makubwa yaliyoko hapa, yeah.
Ndio. Tumeyakuta sisi.
Sasa ni kwamba Shell ikatoka ikaingia, wakaungana na Shell na BP. Baada ya Shell na BP, ambapo serikali ilikuwa na share kwenye hii kampuni, wakaamua kuondoka, wakauza hisa zao kwa Puma. Lakini kabla hawajafanya hivyo, kuna depo waliuza kwenye nchi ya Tanzania, kwenye nchi yetu hii. Waliuza depo kama ya Tabora, hii ya nani ya Mtwara, Kigoma, Bukoba na Tanga, zote ziliuzwa. Kwa hivyo hii ikachukuliwa na Mzalendo, maana Shell ilikuwa ni 50 nusu nusu, serikali ya 50% na hiyo kampuni ya nje 50%. Kwa hivyo hii sasa hivi ni inamilikiwa na Mtanzania 100%, hamna mtu wa nje, hamna mkono wa nje.
Sawa sawa. Basi twende site.
Ila mimi nina swali kidogo. Tenki ni kwa ajili ya mafuta tu peke yake au kuna vitu vingine?
Hapana, haya matenki ni kwa ajili ya mafuta ya petroli tu, mafuta ya petroli tu, na tuna bomba zinatoka kuanzia bandarini. Natumaini kama mlivyokuja mmeona na wenzetu wa Oilcom, maana Oilcom ni kampuni iko tumepakana na tunashirikiana sana kwenye kuleta meli hapa, maana kuleta meli sio kazi rahisi. Kwa hivyo tunashirikiana, tunaweka mzigo wetu na wao wanaweka mzigo wao, inakuja hapa Mtwara inapakua. Sasa twende kwenye geji kama matenki tunaona yako matenki sita, manne ya petroli na yale makubwa yale mawili pale ndio yale niliyosema yamejengwa mwaka 1949. Sio kwamba yes, lakini yameshafanyiwa marekebisho kwa sababu unajua kitu kama bottom inaoza.
Yes. Inaweza.
Inaoza. Tulifanyia marekebisho kabla hatujaanza kazi hapa. Alafu hapa ndio mahali pa kujazia mafuta, na sasa tumejenga gantry mpya kule ambayo ni kubwa, itaweza kupakia magari 6 badala ya matatu kwa wakati mmoja. Alafu na pale ni pump house. Tunaona pump zile kwa ajili ya kuondoa mafuta kwenye matenki na kupeleka kwenye magari. Hii gari iliyoko hapa imejaza tayari, inasubiri kutoka. Sasa upande mwingine ni ma warehouses hizo mbili. Ile moja inaweka gesi kwa ajili ya Oryx na ile inaweka vifaa vya ufundi. Kwa hivyo hii ni arrangement ya hapa kwenye bohari. Kwa hivyo naomba basi tuelekee hivi.
Huwa zinakuwa kati ya miezi 6 au hatuzidishi hapo. Kwa sababu tuna teknolojia ya kujenga. Alafu tuna uzoefu wa miaka mingi. Kwa sababu sio depo hii tu, kama Taifa Gas ile depo yao kubwa pale Kigamboni ya zile sphere tank. Zile tunaita sphere tank kwa sababu ni round za gesi. Kangwete Engineering Company Limited imeshiriki kujenga zile ikiwa kama main contractor vile vile, na depo nyingine nyingi. Depo ya kwanza ya Oilcom wakati anaingia kwenye biashara ya mafuta pale Kurasini pia tumeijenga. Kwa hiyo kutokana na teknoloji na uzoefu wa mafundi tuliokuwa nao, ndio maana kazi inakwenda kwa spidi sana, kwa sababu tunaita shell. Ukiona hizi round zilizokaa hivi mistari hiyo tunaita ni shell moja. Kwa hiyo shell moja tunaijenga kati ya siku 5,
Yaani ule mzunguko.
Mzunguko mzima. Kwa hiyo kuna kuchoma vertical, yani kupandisha hivi, unaona mistari imepanda, alafu baada ya vertical tunafanya fitting, tunachoma horizontal. Kwa hiyo ndio inachukua same.
Hii kubwa kuliko ile.
Hii na hii ziko sawa. Ila sema imeshapanda sheli 8 nafikiri kwa taarifa niliyoambiwa. Ile pale imepanda 6. Na yote inakwenda sheli 12.
Kwa hiyo bado inaendelea kwenda juu.
Yes.
Nakuwa na mita 24 kwenda juu.
Kwenda juu.
Marefu zaidi yale kule.
Yes, ni marefu zaidi ya ile kule.
Ina maana ile chuma, rangi ya chuma ya juu, ina maana juu kule kitapita tena chuma ya kufunika.
Juu kule tushafunika tayari.
Kama hivi mnazoona.
Unaona rufu ile pale? Wakati tunajenga chini, sheli ya kwanza ndio ambao tunafanya kabisa fabrication ya rufu na kila kitu. Tunaweka rufu,
Kwa hiyo hiyo ina maana mnajenga mnaongeza kwa chini, alafu mnanyanyua.
inapanda. Tunaunganisha sheli nyingine chini, tunainua.
Ala, kunyanyua.
Tunaunganisha sheli nyingine chini. Jeki.
Na ile ni kwa sababu ya usalama.
Inatosha kuishi hapo? Au lazima tusogee kule?
Jeki ile pale. Nataka uone jeki zetu.
Hakuna shida kufika kule.
Hapa pokea tu chini, haina tatizo.
Ala. Hapo tushaondoka kwenye changamoto.
Kumbe mjengi kule na kujenga kwenda juu, unajenga chini, unapandisha.
Zamani walikuwa wanapanda
Tunamwomba rasi.
Jeki zinanyuka, zina ni nyingi zaidi ya moja.
Hizo.
ziko hizo unazoona zimezunguka.
Kitu kizito sana nanyanyua.
Zito, mapleti mazito.
Na huko ndani kuna watu.
Kuna watu, yes, kuna watu. Sasa unaweza kuangalia pleti zilivyo, unaweza kwenda kuangalia, ni nzito mno, lazima zichukuliwe na kreni.
Tuangalie zile plate.
Twende.
Madam Tanga amekufa.
Faida kubwa sana.
Jana alikuwa ananihoji.
Yaani leo mimi najua kwamba inajengwa kule, inajengwa, kumbe hii inajengwa chini. Kule itakwenda mambo ya rangi, shamaliza.
Nakaa ndani. Wameweka ndani.
Sawa. Kwa hiyo hii pleti tunaziweka pale juu.
Ndio.
Alafu inavutwa na gari kwa sababu ni nzito, inaingia hapa. Kwa hiyo ikiingia hapa, hizi ziko tatu, moja mbili chini, moja juu. Una adjust. Unashusha, inakaa pale. Kwa hiyo unakunja kwa jinsi utakavyotaka, kwa radius unayohitaji wewe. Kwa tenki dogo mkunjo unakuwa mkubwa. Kwa hizi tenki kubwa mkunjo Unakuwa mdogo sana kiasi hichi.
Na hii maki yake ni ndogo, ni zile ambazo zinazokwenda juu.
Hizi hapa zenye maki ndogo ndo zinakuwa juu kabisa, chini zinakuja zenye maki kubwa. Huu mkanda wa katikati tumeweka kama reinforcement ya tenki.
Labda nikuulize kitu kimoja mzee.
Naam.
Hii ni chuma. Inapata kutu ikiwa na mafuta.
Chuma inapata kutu.
Ni mnafanyaje ikipata kutu?
Ndani hatupaki rangi kwa sababu ndani anakwenda kukaa mafuta. Nje tunapaka rangi. Hii ni red oxide. Baada hapo tutakuja kupaka primer ku protect kutu. Lakini ndani hakuna tunachopaka.
Kwa hiyo inabaki kama ilivyo hivi.
Inabaki kama ilivyo.
Haingii kutu.
Haingii kutu. Kwa sababu ni mafuta. Kwa hiyo ile vac, kwa sababu mafuta mpaka anakuja kuwa petroli ama diesel tayari imetoka kwenye mafuta mazito. Kwa hiyo wakati wanayasafisha wanayagrade sasa, haya mafuta ya taa, haya petroli, haya diesel, haya jet A1, yale mafuta ya ndege yale ambayo ni mafuta ndo grade ya kwanza, ni mafuta ya taa lakini ni mepesi sana hiyo jet A1.
Kwani
Uchafu wa mwisho lami.
Mafuta hayana expiry date?
Hayana.
Hayana.
Hayana. Asikwambie mtu kwamba diesel ina expire date au petroli, haina.
Ile inakauka tu.
Ndio maana biashara ya mafuta hakuna biashara ya keshi. Uko sokoni, maana soko la mafuta ni baharini, ndio utakuta meli nyingi zimepaki. Huwa sio keshi, inaendana na mambo ya bonds kwenye mabenki, alafu wao wanakupa mzigo. Kwa sababu let's say wakikupa lita milioni 20, kila baada ya siku 5 wanafanya calculation wenyewe wataalamu wa mafuta yao kutokana na yale yanayopotea na hewa, labda lita 2 kwa siku ama lita 5 whatever.
Inatosha, twendeni. Basi inatosha.
Angaza Maisha na Saadat TV.